Na ukubwa wa event.
Yeah, no, event ni kubwa pia, lakini nimeangalia hali ya hewa.
Okay.
Yes.
Anyways, leo ni siku kubwa sana kwa sababu tunaona shindano la Miss East Africa linafanyika Tanzania na of course ni nchi nyingi sana ambazo zimeleta washiriki wao. Hii ina maana gani kwa nchi kama Tanzania na kwa ukubwa wa tamasha?
Ni jambo kubwa na ni zuri sana kwa kupata nafasi hii nchini kwetu, Miss East Africa kufanyika Tanzania, kwa sababu kuna warembo wanatoka nchi tofauti tofauti. Kuna nchi tofauti tofauti kubwa pia wana uwezo wa kufanya kitu kama hiki, lakini Mwenyezi Mungu atujalia, Miss East Africa safari hii imefanyika Tanzania. So jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu fulani vitu tumejiongezea wa Tanzania, credit fulani.
Okay.
Mwenyezi Mungu akijalia hata Miss World pia tutakuja kuona Tanzania inafanyika pia, inawezekanika pia.
Okay, tumepiga story na Idris Kitaa, ameniambia mmebeti.
Mwanzo mzuri.
Idris kabeti kwa Mtanzania. Aliniambia nimebeti sijui kwa Rwanda nadhani.
Mimi ni Burundi, yule Mnyarwanda yule mrefu yule mweupe vitwigi, Mrwanda eh? Mrwanda yule.
Okay.
Nimebeti naye.
Kwa nini hujabeti kwa Tanzania? Kwa nini kadi hujatangazia?
Tusiwe wanafiki bwana, wewe Mtanzania anamfikia wapi yule? Mbona mnapenda kupamba kuzunguka zunguka sana? Mwenye haki mpeni haki yake.
Okay.
Mimi kwangu mimi sijalizishwa na Mtanzania, nimeridhishwa na yule. Msiwe mnafiki. Kwenye uzalendo sipo. Wa hapa.
Okay, Juma, kipindi fulani muda mrefu kidogo zamani kidogo, mtoto wa kiume alikuwa akiitwa Mbea, basi lazima utakunja ngumi, utampiga mtu hata tofali.
Yeah, kweli.
Sasa hivi imekuwa kama fashion. Kwako ikoje? How do you feel mtu akikuita Mbea?
Mambo yanabadilika, sijui ni utandawazi niseme ama dunia ndio inataka hivyo, kwa sababu ukisema zamani ilikuwa mtoto wa kiume ukiitwa mbea unakasirika, maana neno mbea limekaa kike kike sana. Lakini sasa hivi neno mbea limekuwa sasa ni biashara kwa kila mtu anaitumia. Nakupa mfano hai, mfano mzuri tu. Sasa hivi mwanamke anaweza kumapproach mwanaume kumtongoza. Na maisha akaenda akamweka ndani akamhudumia. Wakati ya zamani mwanamke ukimwambia mwanaume nakupenda, yeah, mtu anakuangalia mara mbili mbili, huyu mchawi nini, mshirikina. Vitu kama hivyo.
Nataka join kwenye interview.
Aje tu.
Okay. Okay. Anyways, sisi wa Mbeya wazao kufukunywa, wewe pia ni Mbea. Story bana, tunasikia Dida kaachika.
Dida ndo kaacha. Hajaachika, kaacha.
Kiislamu anaacha.
Ameacha kwa sababu kuna kipindi inafika, unasema enough, inatosha. Yes, inatosha.
Okay.
Basi alhamdulillah.
Okay, sio kwamba moja story ambazo zilikuwa zikiongelea ni kuhusiana na kuhusu kuchelewa kubeba ujauzito na vitu kama hivyo, na ndio maana labda inaweza kuwa ni sababu ya kuacha.
No. Dida ana mtoto, si kwamba hana mtoto. Unajua nikwambie kitu. Fuatilia kwa undani zaidi. Uchumba watu wanaishigi muda mrefu sana kuliko ndoa. Ndoa anaweza kukaa hata asubuhi jioni mkaachana. Kwa hiyo Dida huwezi jua kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Mpaka kaamua kutoka ndani ya miezi mitatu, hatujui mimi na wewe ndani kuna nini. Kwa hiyo Dida ndo kakimbia ndoa. Yaani yeye kasema sitaki sitaki.
Sio kwamba mdomo wale wa Dida.
Mpaka leo hii talaka hajapewa, lakini bado mzee baba kidogo anachungulia kwa mbali, saitimia za mbali. Hivyo kwa hiyo Dida ndo kaikimbia ndoa.
Dida anataka talaka ngapi?
Dida anataka talaka.
Tatu. Tatu.
Hata kama sita anataka pia kama zinawezekanika.
Okay. Sio kwamba mdomo umemponza na nini.
Jambo la kawaida hilo. Unaangalia nini Yasini? Na wewe mbona umwacha mkeo?
Sio kwamba
Asi mdomo Dida, alafu nikwambie kitu, Dida ni radio, mic ikiwashwa pale atatiririka, lakini akitoka nje mic wewe hataki vibao unamtia. Yaani yupo kama Zuzu.
okay.
Amekuwa akiachika sana, ana ndoa zaidi ya 6 sasa.
Kuachika na kuolewa ni rehma za Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sunna na bahati pia. Kuna wadada wazuri sasa hivi tunaona wanatia vigodoro, wanajisunda, wanasafiri kwenda kutengeneza miili yao, wanafanya nini, lakini bahati ya kuolewa pia hawana. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida tu, kuolewa na kuachika. Dida na wapeni sasa hii za ndani kabisa, za ndani. Mwakani, yani Dida akipata haraka tu mwakani anaolewa. Mtu, yani mwakani anaolewa, nakupa za ndani.
Okay.
Kwa jimbo limesha.
Itakuwa ngapi?
Hata iko 30 bwana wewe. Wewe vipi kaacha mama Mandela atakuwa Dida?
Kwa wakati yupo kwenye ndoa alikuwa tena yupo kwenye mahusiano pia.
No, alikuwa na mtu wake kwa walishaachana kwa sababu ya ndoa yake ile basi. Kwa hiyo ameachika, kwa hiyo ataolewa tena inshallah. Tutacheza tena harusi, haina shida, ila sichangi.
Okay. Uchange.
Sichangi.
Sisi kidogo mlitembeza hadi nani vigoma.
Safari nakwambia sichangi. Hii ndoa hii hapa sichangi. Wanisamee kidogo.
Kwa hiyo na wewe utakuwa watu wasichange au sio?
Ndoa yangu mimi bwana, mchango ni lazima. Alafu mchango wangu mimi ni milio. Sitaki ila mbuzi ni milio. Huna milio basi sioi.
Okay.
Naolea jamii, maana watu Juma kaoa, maana itakuwa story kubwa duniani. Juma kaoa, Juma kaoa. Naolea jamii, siolei moyo.
Okay, moja ya story ambazo zina trend kwa wambea ni kuhusiana na Nandy kuwa mjamzito, japo halijawa official yeye mwenyewe
Kanenepa we, mimba mchezo, kanenepa. Kwa hiyo mimba uangalie kanenepa mpaka kichwa.
Sasa tumbo, unaambiwa tumbo.
Ana mimba bwana Nandy, uongo uongo. Ana mimba.
Okay.
Mimi hapa nakwambia vile hana mimba. Mimba hana Nandy.
Okay.
Hana.
Okay.
Ajitokeze hapa sema, aonyeshe Nandy apate mimba asiposti hata kile kipimo cha nini kile jamani? Cha ujauzito.
Sasa na picha.
Awe subutu we. We. Nandy mwingine.
Mapema sana kusema.
Na, mapema kwa atarogwa. Anayemroga yeye nani? Zigo zigo lake mwenye Billnass. Anayemtaka Billnass nani? Mpaka amhangaikie Nandy. Akae naye.
Okay, Juma, wewe ni moja ya watu wambea sana ambao wanafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa kuna fumbo sana kuhusiana na Irene Uwoya, anakula sana bata. Swali kubwa ambalo watu wamekuwa wakiuliza ni kuhusiana na nani sponsor? Nani anamsponsor Irene Uwoya? Labda mwenzetu unajua nini ukatupenyezea.
Irene ni binti mzuri, mchapakazi. Pia niseme nyota yake sasa imewaka. Toka mwaka juzi nyota yake imewaka. Ana mtu wake, ana boyfriend wake. Na karibia atamtambulisha rasmi, ndo huyo anamuwezesha. Kama mtoto wa kike mzuri unatakiwa uhudumiwe masaa 24. Hana shida shida ndogo ndogo Irene Uwoya. Ana mtu, yani ujue tu ana mtu ambaye anamwezesha. Lakini hayupo tayari kumtaja kwa sababu wenzake wanawajua wazee kuingia DM. Kwa sasa hivi mambo kimya kimya kidogo.
Okay. Huyu mtu sio mbongo, sio?
Yes.
Okay. Wa wapi huyu?
Siwezi kukutajia, shika dabu yako wewe. Unataka kuniani na njaa? Bosi wangu yule.
Okay.
Atamsema mwenyewe.
Okay, naambia siku hizi since imempa Mwijaku balozi wa Wasafi Bet, siku hizi haongelei kabisa. Tangu Mwijaku amegewa ubalozi wa Wasafi Bet, naambia siku hizi haongei kabisa, muongelee kabisa vibaya Diamond Platnumz.
Njaa ndugu yangu. Tumbo. Baba ogopa tumbo. Sasa ndio ujue kwamba yule ni mtu wa sampuli gani. Sio kwamba kumwekea maanani kwamba 100% kwamba yule anakushabikia, yule mwenyewe anaangalia furusi. Hana mapenzi ya dhati kwa mtu. Kwa hiyo furusi inapoisha anafanya nini? Anaondoka zake. Kwa hiyo akija mwingine mwenye hela yake anampokea. Kwa hiyo njaa, yani kikubwa kilichomleta Wasafi Bet ni njaa.
Okay.
Basi na sisi tumemtukana kizungu bila mwenyewe kuelewa.
Okay.
Safi kabisa. Hatutumii nguvu sana kumuongelea.
Okay. Harmonize kamtema, sio?
Ana hela kumlipa?
Okay.
200,000 mwisho wa mwezi nayo hela.
Hey, alikuwa amelipa laki mwisho mwezi.
Mpishe msijui.
Aje.